Naitwa Johaness John, Success Coach. Lakini leo nina topic nzuri ambayo nataka uisikilize na uzingatie haya mambo tunayoenda kujifunza siku ya leo. Na nataka nikwambie hivi kwamba kwa kila anayetafuta utajiri lazima ukubali kuyasikiliza haya sita kwanza, ndo uingie kwenye mchakato wa kutafuta utajiri unaohitaji kwenye maisha. Kumbuka kuna mambo fulani fulani ukiyapuuza, yani ni sawa unatengeneza hali mbaya kwenye maisha yako. Ni sawa unafunga milango ya baraka na mafanikio, unajifungia milango ya kupata pesa. Vitu hivi sita nakupa uhakika, ukiweza kuvisikiliza na kuvizingatia kwanza, mafanikio kwako itakuwa ni njia rahisi sana. Kitu cha kwanza ni bila kutoa jasho si rahisi kufanikiwa na kuwa mtu tajiri na mkubwa hapa duniani. Watu waliofanikiwa wanatoa jasho kwa ajili ya yale mafanikio, wanalipa gharama kwa ajili ya hayo mafanikio. Lakini cha pili, maumivu, kuchoka, kukatishwa tamaa na muda mwingine kukataliwa sehemu mbalimbali ni sehemu ya mchezo kwenye kutafuta utajiri. Kumbuka, kwenye kutafuta utajiri kuna kipindi utaumia, kuna kipindi utachoka, kuna kipindi utakatishwa tamaa, kuna kipindi muda mwingine utakataliwa kwenye vitu ambavyo unasema hiki ningekipata basi ningefanikiwa, lakini hicho hicho ndio unazibiwa, hicho hicho ndio unakataliwa usikiguse. Lakini jua ni sehemu ya mchezo wa kutafuta utajiri. Lakini cha tatu ni usipokubali kujinyima na kuishi maisha ya kuwa na maisha yasiyofaa kwa muda mfupi, basi sahau kujenga historia ya kudumu hapa duniani. Ili ujenge historia ya kudumu, basi kubali kujinyima, kubali kuishi maisha ya hali ya chini muda mwingine, ili utengeneze kitu kikubwa kitakachozidi kwenye maisha yako yote. Lakini cha nne cha kujifunza kwanza, kama unatafuta utajiri, ni kamwe usijilazimishe na usijilinganishe na mtu yeyote, wala usijihukumu kwa lolote. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine. Wanajihukumu kwamba mimi sijafanikiwa bana kwa sababu 1 2 3. Huyu mwenzangu amefanikiwa kwa sababu amezaliwa kwenye familia tajiri, amefanya haya 1 2 3, amepata fursa hii 1 2. Sasa ukiwa ni mtu wa kujilinganisha na kujihukumu, hutofanikiwa. Anza kuishi maisha yako, anza kujipenda jinsi ulivyo, anza kupambania maisha yako. Maisha yako ni maisha yako, acha maisha ya watu wengine, pambania maisha yako, utafanikiwa sana. Lakini cha tano ni kupata hasara au kutoogopa hatari na kujaribu kila kitu hapa duniani. Ukiwa ni mtu unaogopa hasara, unaogopa hatari, haujaribu kila kitu, unakuwa ni mwoga, uliokata tamaa, una wasiwasi kwenye maisha, sahau kufanikiwa. Watu waliofanikiwa ni watu ambao sio waoga. Hata kama hii ni hatari, wanajaribu, wanapigana na wanafanikiwa. Lakini cha sita kwamba ni mtangulize Mungu kwa kila kitu. Yeye ndo atakaye kuongoza na atakupa njia ya mafanikio. Watu wanaomsahau Mungu wao wanapata utajiri, lakini wanakuja kupoteza kila kitu kwenye maisha yao. Chunguza hapo mtaani kwenu, chunguza maisha yenu yote hapo duniani. Ni wangapi wamepoteza fedha, utajiri kwa sababu ya kumsahau Mungu? Unapomtanguliza Mungu, ukatoa fungu la kumi, ukamzingatia na ukampa nafasi namba moja kwenye maisha yako, atakulinda, atalinda utajiri wako, atalinda mafanikio yako, na njia ya maisha yako itakuwa wazi na mafanikio yatakuandama kila wakati. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness. Usisahau kuzingatia haya mambo sita kabla ya kuanza kutafuta utajiri, ili utajiri ukupe heshima, ufanikiwe na utengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.